Ati wasichana tunakuanga na hizi meno, tuko na smiles tamu tamu.
Eh.
You can go to your ex with their marriage problems.
Unless you want your ex back.
No.
Yeah, kuna ex anytime wako na shida mimi ndio natafutwa.
What?
Aki aizo nifanye aje? So I also give my advice.
Really?
Yeah.
You are that cool
Namtakani in any way whatsoever.
It should be, yeah.
with your exes?
That's how it should be. Your ex will not be your enemy.
Getting married as a second wife.
Depends with the person though. Kama anakaribia kukufa.
Shamed.
What's the shame? What's the shame?
Yeah, like if you're a billionaire with a heart disease.
I wouldn't be ashamed.
Yeah.
Sending nudes to a guy who was way older than me. Guys. Anyway.
Reverse octopus.
You guys.
Nimeisikia mahali reverse octopus.
Mi nimesikia mskolobo.
An octopus haina bones, so haina reverse.
Sijui nimesikia nini.
Nyi mjua kuna stingo inaitwa reverse octopus.
Tatuonyesha.
Tutatouch tutorial ya reverse octopus hapa.
Just picture octopus and then you will know how to do it.
Wheelers, we are at Startup Garage for this episode, and it's literally the best co-working space. If you're someone who has big ideas, you're trying to build something cool, you're trying to build something that will impact the space that we're in. For example, GLM Podcast.
Yeah.
This is the place to be at. The best co-working space I've been to. They have an offer for you guys, 1,000 bob a day. You can come here, do the work that you want to do. It's right in Kilimani. So cool, cool stuff. At only 1,000 bob a day. You can come work with your team. Of course, mnalipiana individually, but you can come here, do your ideas, meet the greatest people. Like I've met great minds in this specific space. Na tumekuwa hapa only few times.
Few times.
So it's one of the best investments that you can make. For only 1,000 bob a day, you can come work here at Startup Garage and make your dreams happen.
You can also follow their socials at Startup Garage Africa to get more information or just a preview of the place. Mwah. Hi, Wheelers.
Hi, Wheelers. You're listening to the GLM Podcast.
You're listening to the GLM Podcast.
You're with me, Owino.
And I'm Bridget, Bridget, Agola, Odhiambo.
Umevuta nini?
It's like energy, passion, you know? Like, as a babe who is in love, okay, in love with myself and just who I am as a person right now. I am excited to be here. Are you excited to be here, Mary?
Yeah.
Mbona unasema yani kama ni task kukaa na mimi? Like, I want to feel the joy. Are you excited to be with me today?
I've never been this happy to see you, Bridget.
Yes, yes. You love me more than your boyfriend, right? Yeah! Chance ya haribu ndo, you know.
Wenye katikati ya wewe na boyfriend wangu napenda nani mo?
Most. Mm-hmm.
Si yeye.
Pick me, pick me, pick Misha. Ni sawa tu. Boyfriends come and go.
Thanks. Na wewe?
Mimi, kati ya mimi, mi nakupenda the most.
Sijua una boyfriend.
Anyway, from the last episode, you know I have a boyfriend. She just doesn't know. But nyi mnajua.
Of all your friends, do you love me the most?
Yeah.
Ah. Unanidanganya.
Who do you feel I love the most?
Other people.
Like who? Mention names.
Like other ones.
Like, I feel like I love you guys equally. Na kila mtu nampenda na context.
Mi sitaki equality, unipende more.
Wewe kama unipendi mbona boyfriend yako more same.
Basi nakupenda. Eh. Thanks.
Reciprocating. Anyway, ngoja kwanza niko na udaku guys before hata niulize mnaendeleaje. So kuna nimeona hii TikTok yenye msee anasema sijui ati wasichana tunakuanga na hizi meno tuko na smiles tamu tamu. Na kuna watu wameni mention kwa hiyo video.
Tunakanga meno za kuuma mtu. Azini
So vampire tooth. That's what it.
inakaa unajua kukulamiwa.
So do you think niko na meno disabled? Eh?
Nimekwambia uko na meno za kukulamiwa.
But mbona usemi like ina bring out the smile, una bring the disabilities.
Ina bring out the smile ukikulamiwa.
But hata hujai niona nikikula miwa Mary like hivi.
Sina katu unaweza uma vizuri. Hadi unaona pale unakaa unaweza pasua joints. Unaona zile joints za miwa zile ngumu ngumu. Katooth kako kamoja kanaweza vunja.
Nyi mnaonaje kuhusu hiyo story ya Ismail? Amesema ukweli ama niweke braces? Eh?
Amesema ukweli.
Amesema ukweli, so nisiweke braces.
Yeah.
Thanks guys.
Kwani umekuwa ukitaka kukaa braces?
Ni juu mamangu hapendi hizi ako anapenda hizi meno for a minute.
By the way, mbona uko ziko hivyo?
What do you mean ziko? Sio ndio dental formula tuko nayo kwetu?
Oh, unajua nili Oh.
Hata sister yangu. Ama haujai notice?
Unajua mi nilikuanga najua kama uko ile tooth shedding period alafu unaogopa kung'olewa inaanzanga kumea before.
But sina meno ingine ndani, like hizi ni actual canines zimemea na juu.
Oh. Hebu smile tena nione. Hebu hiyo ingine. Hebu nione ingine. Yes.
Ndio.
Oh, for real. Oh.
Hapo sasa nasikia, "I want to suck your blood, blah blah blah."
What the Mkwende huko. But actually I think mi na sijaizi mind, honestly speaking. Hata naenda kuweka tooth gems within the course of the week. Kwa hizo meno zangu disabled.
Endo we. Haziko disabled. Ni kama tuko na dimples.
Oh, really?
Ni poa.
Okay. But mi nazi appreciate, sijai kuwa na issue nazo. But nimetaka tu kuanza na kusema asante kwa kuona meno zangu zikiwa poa. Shout out to Malik. I'm joking. But like, yeah, shout out to the people who are sending me the video and tagging me. It feels nice.
Celeb pole.
Salam, salam. It's okay. Thank you. Anyway, natumai mko salama. Karibuni season A9, episode 4.
Alilili ili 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 ili.
Any 84.
Alililililili.
16 more episode tufike 100. Oh my God.
Si tufanye tu episodes 2 per week ndo tufike haraka. Jifanye tu jasikia. Episodes 2 per week ndo tufike haraka. Udai? Unajua tutakuwa tumefikisha episode 100 by the end of the year.
Tukifanya episodes 2 per week. Wacha tuanze story next year. Sahi, hii mwaka sahi ni kumalizia all your goals, resting and recharging as you wait for next year. Ama unajua tuko November. By the way, una feel your excitement?
Mi nataka kutest out before January.
Your excitement ya holiday or something?
Yeah. And I feel Christmas is here too soon.
Too soon. Do you feel like hii mwaka imeenda haraka sana? Really? Kuna vitu una feel hauja achieve?
To test out. Nimepata clarity around different things. But si ati kuna vitu sija achieve.
Oh.
Yeah, I think maisha imesonga vile imesonga.
I think nimepata there's power in vision boards. Nikienda kuview your vision board yangu, I think so many things zime come to life. Na I think your power of the tongue actually, na bringing out, I mean, I think the best thing ni kuanza tu mwaka na kanisa. Juu nilienda kesha hiyo siku. Wewe, hiyo sitam sio mchezo.
Amen. Hallelujah.
Nilikuwa nilienda sitam ya Woodley for New Year's. I think I'll be doing that. It's so interesting. Like setting all your goals, leaving them to Jesus and starting your year with Jesus helps a lot. I can also do that at home too, in case tukose kwenda kanisa.
Yeah.
But yeah. Na feel acha nitaenda kuview your vision board tena, but zenye nazikumbuka kumbuka naona zime come to life and I'm grateful to Jesus.
Okay. Uangalie. Amen. So, 2 episodes per week.
2 episodes per week. Acha niende nifikirie.
To test out na December.
December umeanza pabaya, tuanze Januari.
Nice. I'll be on your...
Unataka tufanye 2 episodes per week?
Hey. Mbona tusifanye?
Ni achievable, but I hope tutaweza kuwa consistent nayo. Sio rahisi venye unaifikiria.
Mwe mbona unaona nafikiria ni rahisi?
Najua sio rahisi but ni possible. But kama tutaweza kuweka momentum for 1 year, hata tutakuwa tunafanya every day basi. Hiyo nimeenda sana.
Wacha tuanze na 2 day 2.
Pause, pause. Tuanze na 2 episodes per week.
But to push tu. I mean, mi ni wa kupush boundary. Wacha like, oh, so thing is, my reasoning ni Tuko in a place where tuko comfortable na once a week.
That's it.
Kuna point hatukuwa comfortable na kufanya once a week.
Once a week. Tulikuwa comfortable na.
Tukiwa na pesa na editor. Tulikuwa tuna like tume struggle, man. But sasa hii niko like, since we solved that, what's a pivot right now?
Hiyo kizungu imenipita. What's a pivot? Angoa.
What's a pivot for us? What does pivoting look like for us? Whichever way you see it.
Okay. Personally, I just have to think about it because it's adjusting too.
Okay.
Okay, me, I'm thinking from how like we shoot and the way we do things, it's a matter of adjustment, but it's something that can be done. Sisemi ni impossible, it's something that can be done.
Okay.
Yeah.
Mi nitakubrainwash tu next year tutakuwa na 2 episodes per week.
Amen to that.
Yeah.
Mnataka kusikia sauti yetu twice a week? Oh, guys, stop it, ladies and gents. But anyway, let's continue. Leo niko na an interesting thing yenye nataka to debrief sisi wote. I saw Jules doing this thing called Threads of Existence. And you saw like every week and explore unfiltered stories of human condition in a safe space. So like the topic yenye nimeona imenibamba ni kuhusu shame. Like shame, people like watu wanapenda kutry kubury things that they're ashamed of. And nataka to debrief alafu mseme your opinions on that. What do you guys think?
Oh, ni people's shame that they've buried.
Yeah, they're sharing.
Oh, atusi tunasema shame zetu zenye tumebury.
Kila mtu nani?
Hebu anza na yako. Tuende kwa wengine kwanza alafu tutatoa zetu kwa roho.
Nini? Shame. Oh, something that niko ashamed about. I feel something enye mi naeza, enye na feel niko ashamed about ni dating someone. I feel inakuanga low, ile hata sijui na feeling ashamed sometimes.
Why?
I don't know. Okay, maybe because sija date the right person, so ndio maana kulikuwa na shame. But hiyo ndio shame nilikuwa nayo.
No.
Dating someone who didn't have the same level of education as me, and also with the career that they were doing, I was ashamed of them. No, genuinely.
So tuende kwa shame ya watu wengine.
Shame yako?
I love to think about it.
What are you ashamed of? Acha niambie kitu ingine niko ashamed of. Okay, acha tuende na watu wengine. Uko ashamed of nini hizo?
I'm ashamed of dying before my mother.
Oh, god damn.
Yeah, it's better she comes first, then I follow. Yeah, that's what I'm ashamed of. I'll be mad at myself.
Oh, but utakuwa
Utakuwa
Yeah.
Pause, manze, no.
Yeah, so kuna, like right now, Raila died. It's a shame to me. Like, unaona?
Okay.
Yeah, I'm ashamed like Raila died. Ja kuna watu nilikuwa na wajigambia naambia there's nothing you will do. Baba hako.
Do okay.
Yeah, sahi ngumu. Like so right now when my mother died, be like I die now and my mom is still alive. It will be bad, like nitakuwa ashamed of myself.
Okay.
Yeah.
Okay.
Valid.
That's the only shame. The rest tunaishi nayo. Yeah.
Billy?
Billy Bills.
I don't know. Si shame ni part of life. Sasa si.
Ndio tunataka sasa kuziembrace to like tuna create a space where hakuna judgment.
No, we will always make mistake. We will always be do things that we won't like.
Yeah.
But in the future, I'm not ashamed of anything in future. But sahi, if I look at my past, I'm ashamed of all the girls nime heartbreak.
All the girls ume heartbreak.
Yeah.
Oh, walikuwa too good for you?
I don't know. You see,
Ama huku.
mi ukaa chini 'cause it's like, damn, that ule alikuwa mimi kweli.
Oh.
Like ulifumble.
It was just like,
Ulifumble a good person.
not a good person, good people.
Oh, good people.
Oh.
Yeah.
So huwa mna regret?
Yeah.
Ati sawa ni good person una.
Unafikiri hata ukiona dem mwingine unaweza fikiria
Unasikia tu like mbona nili heart bridge of all the people.
No, yeah.
No, like the reality inakuja, unajua when I'm leaving Bridjo for Owino, I'm thinking Owino is going to be better than Bridjo. But now unapata
Obrijo, yes.
Unapata.
is the worst. You know, like, hey, sasa
Uh-huh.
True.
mbona niliacha? Then unapata Bridjo pia ashapata Malik. You can
Mali,
Clock.
Huwezi rudi.
Huwezi rudi. Andaka sijapata Malik na bado mtu atrai kurudi, sitaki kurudi.
Yeah, juu saa unapata sio Bridget ashachanuka. Like she knows what now she wants.
Yeah.
But back then she was just loving you blindly. And he's saying inakuanga, but it's true. Like ule mtu anaku love from the heart. Juu I was broke, man. I had nothing, literally nothing. But there was somebody's daughter who loved me the way I was, with venye nilikuwa.
The way you were.
So unanuka jasho, una brush once a week, unaoga once a week, like just with all those, she was there. But sasa unapata ulifumble with your chance.
Tutupe story, ulifumble aje?
Si nilikuwa tu nini, nilikuwa tu teenager, hormones nini,
Oh, ulicheat.
sikucheat. Like si unafika tu mahali unazoea na Bridget huko zile like nataka a different flavor.
Oh, god damn.
Alafu uko, Bridget, it's over, nini nini, you move on, unapata like unaenda to a worst place. When you think of going back,
Mi nashanga tu definition ya worst ndio gani hapa.
What is worse, manze?
you see, like si usema, nyinyi mnasemanga we are complicated, but a man is a big baby.
Damn.
True. Hiyo ni fact. Hata ukiuliza mamaka atakwambia we have things that akifanya your dad anakuanga ako sawa. So like for us uko tu sawa. Bridget, okay, for instance, in the African setting, a woman should like cook for you, respect you, and you are the provider as the man of the house, ni nini and all about that. So ukitoka huko unakuja unaambiwa, hey, siku imekuwaje, unawekewa chakula, unaongeleshwa na good tone, nini, hakuna kugombana in the house. It's a peaceful home, right?
Yeah.
But unasikiliza watu wengine wakikwambia, oh, bibi inafaa sijui unarudi home saa 8 za usiku, inafaa unalala nje siku kama 3, afai kukuuliza kitu.
Uh-huh.
So now you want to indulge into that masculinity, and then when you get into that, unapata now huyu dem ana realize like there's a change.
Okay.
And women, they are visionaries. They see tomorrow. Sisi tunaona hapa, sisi ni leo, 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 leo.
Hapo tu sae.
So when she sees unaanza kuchange, akianza kuleta hizo conversations is when you get mad, ni nini, mnagombana, and then you unafika point kwa like if unataka kuniacha pia si uende, and then she goes. You find another one mwenye sasa ni kelele times 50. And then uko zile, I miss Bridget.
So missing inakuanga from a point of now you hujapata someone better than Jijo.
True.
But ukipata mtu
Evidently.
And there is
Hauta miss.
hauta ni miss.
na akun, no.
No, kuna tu kitu I can be missing from you.
Ndio Mike. Uh-huh. Ati what?
Like, naweza kaa tu chini, labda niko na mtu. Na mimi at this point tulikuwa tuna shoot podcast na Bridge, but now nimekaa na watch DJ Afro.
Na Brijo.
You see the difference? Yeah, so you just miss some. Uko na mtu sawa, but una miss small small moments you used to share together. Kama mimi na misingi ex wangu juu tulikuwa tunakula mtura pamoja.
Oh.
So nikipita kwa jamaa mtura hivi.
So every time unasikia harufu ya mtura, machozi, machozi.
Unajua tu.
To specific person anauza mtura bado sahi. Nikipita hapo hivyo ina bring some bad memories. So napata sometimes when I'm going to pass there napiga kona, siendi huko juu I'm going takuwa traumatized.
Oh. Yeah. I think another aspect inakuanga music pia. Inakuanga so underrated. That shit manze, msiwai share music na watu labda mtai achana in the future. Like how to I consume.
Sasa utajuaje?
Okay. Kuna okay, mi sijui. Okay.
But yeah, that's so true.
I feel like music inakuanga so strong. Sometimes ukisikiza, mi hata kuna music zingine siwezi zisikiza the same anymore. Like ina bring aka memory na sile from a point of na feel ati oh, na miss the person yangu, na feel ninge gatekeep hii music cause mi nakuanga ule mse nikiwa excited naweza kutumia like music kama mostly nakutumianga kama kitu na enjoy, alafu pate nikutumia pia wewe una enjoy, so unapata tunaisikiza pamoja, so niko so sitakuwa na share music tena until nioe Malik.
Na mbona mi hujani share ya music?
Nani? Sijai. Kwani nani tunashare playlist naye?
Hey.
Oh, ni Munga.
Oh.
I'll share playlist my dear. But wewe hupendi hizi mango. Acha nitakuonyesha playlist yenye tuko nayo.
So mna sharingi tu nyinyi wawili.
Aniju, alikuwa na share na msee mwingine, mimi nikamwambia hebu nitumie hata mimi nataka kusikiza.
Sawa basi.
So every single nitakutumia basi.
Bili, utanisharia music yako?
Of course you love my sound.
Nyi mshaituma music like playlist.
Sisi hatutumanianangi, but we sit in the same office. Huh?
And we do write blogs about music. We make music. So we listen to music.
Okay.
So anytime there is a new sound in town, unamwambia tu, enda YouTube, hebu angalia nani, blah, blah, blah.
Nasikia pamoja.
Fanya hivi nini. So like that's how we share music.
Mi nishaitumia mtu playlist actually. Nili take time.
Mtu ni ex wako.
Nili take time kutengeneza hiyo playlist. But nilimtumia kwa sababu hiyo time anye alikuwa amenidanganya na go through it. So unaona nilikuwa na try ways za kumfanya feel better. So nilikuwa natafuta tu ngoma zake zenye zinabamba nikamtumia. At the time hata hakuwa na Spotify. So nika download Boomplay. Kamtengenezea na Boomplay.
Ish.
Na nikatuma.
Ulikuwa umejituma.
That was sweet, si ndio? I feel like that's the most romantic shit nishaifanya.
Hadi uka download another app.
Ndio nimtumie. Juu at the time hakuwa anatumia Spotify.
Ukamtengenezea Boomplay. Uka sign in.
Kamtengenezea Bloom, nikatengeneza Boomplay, like hata the Spotify cover ilikuwa picha yetu, sijui ilikuwa imeandikwa sijui nini. He, nilienda nikaidelete na nika uninstall. Bullshit.
So all that you are ashamed of.
Am I ashamed of? I feel like I'll do it again, but to the right person. Nani hata mtu anajuanga the right person ni nani? I feel like I'd do it again, but I don't know, siko ashamed actually. Nee.
I think it's such a cute thing to do.
It's a cute thing. Hata ningerudi kwa the same situation. Naangalianga naifikiria kama ni kurewind, nini ningefanya different. Na feel mi naona nilifanya tu what I could have done at the point.
Love a girl.
I don't think I'm ashamed of that. Ilikuwa such a cute thing.
So now you are getting the point, right? When you sit down, you look, hukufanya kitu mbaya. So like me on the receiving end, when I sit and I look back, Bridget hakuwa kitu mbaya. But we ended up at some point, I was a douchebag, then ikaisha.
Yeah.
And now I sit down, I'm like, hell yeah, I miss Bridget.
Yes.
I miss the music alikuwa ananitumia. I miss the movies tulikuwa tunawatch pamoja.
Nilikuwa mfani pia.
Mutura tulikuwa tunakula. Hakuwa ananichekesha, si mfunny. Yeah, I miss those things. Yet saa hiyo
Mi nilikuwa a funny girlfriend.
Sawa, anapeana nini yake?
Okay, sawa, sorry.
yeah. Yet saa hiyo uko na Azziad. She has everything, but you know, there is always that one thing that you always, we all are unique.
Okay.
Hatuko the same.
Yes.
True.
There is always that one thing that you have that mtu mwingine hana, and hiyo ndio tuna miss. And for me, that's why nakanga chini, I'm ashamed of all the girls that have heartbroken for no apparent reason.
Shame on you.
Shame on you for real.
Shame on you.
Shame, shame, shame.
Yes.
Anyway, tuingie kwa mshem za mtandao.
Oh, mrembo wetu akepsea hajasema. What are you ashamed? Well, bado hujafikiria kitu uko ashamed of?
Bado sijafikiria.
Oh, pia Mary. Anyway, wacha tu debrief hizi zingine alafu tujue.
Soma kadhaa then tu nini?
Anasemanga ashamed of working with his father. Hataki kusema tu juu niko hapa.
Oh, damn. Damn. Usijali.
Unaona? Sasa
Ni mtoto wako for real? Guys, producer wetu amekuja na mtoto wake. Msichana mnasikia akiongea hapa ni mtoto wake. Like, it's crazy. Aizo is so young. Like,
Ni babako?
why? Kama daddy ama like daddy?
father.
Oh, father.
Like biological.
Biological.
Nah, she's lying.
No.
Okay, so what I'm ashamed of, nikitembea na babangu watu wanadhani ni mdogo sana. Like now, Brijo is like ameshtuka.
Hey. Hey, like, this is so crazy, bro. Like, only your biological child.
Also, it's true. Unajua sijuangi Aizo akisema ukweli ama kasemi ukweli.
That's how people say it. That's how people say it.
That's crazy.
All right.
Anyway.
We started doing this thing when we were young.
Hey, wewe, hebu tuende kwa topic.
Haya, tumepata bili mwingine. What's something you're ashamed of that you still think of, I think? The fact that all men I've dated, they are now settled. Am I the problem? Was I not good enough to be a wife? And now the crazy part is they become to me. Where? They come to me with their marriage problems. You can go to your ex with their marriage problems.
Unless you want your ex back.
No.
See, it's possible.
Really? Ndio Mike. Mm-hmm.
Yeah, kuna ex anytime wako na shida mimi ndio natafutwa.
What?
Aki Aizo nifanye aje? So I also give my advice.
Really?
Yeah.
Na mtakani in any way whatsoever.
You are that cool with your exes?
Azi, you should, yeah. That's how it should be. Your ex will not be your enemy. At one point, no, at one point, at one point, acha nikwambie, at one point, she or he was the best person you had in life.
Aye, mine is my enemy big time. I hate you. Uh-huh. Oh, mimi sitawai. Mm-hmm. Nope.
You know, that my one ex, she changed my life.
Okay.
She made me the person I am today.
Okay.
She changed the way I think.
Really? Mm-hmm.
Yeye ndo alinitoa vile, ambia, ushamaliza shule, acha kukaa village, kuja Nairobi.
Nairobi.
Akanitoa hizo maufara. Nikafika Nairobi sina ID.
Mm-hmm.
Akanilipia fare nirudi nyumbani nitafute process ID. That's someone hata kama mliachana but you mnaweza ongea.
Okay. Mm.
Unaona? Kama sahi alikuwa anataka kufanya divorce but I stopped her. Nikamwambia acha ufala.
Afanye divorce akurudia ama like
Zi aendelee na maisha yake na watoto. Nikamwambia acha ufala.
oh. Wow.
And she alinisikiza. So kuna tu ex anakuongelesha because anajua wewe uko na nguvu ya kumconvince. Na pia uko na nguvu ya kumsupport.
Mm.
Ukimsupport anaenda nayo. Ukimkataza anajua basi hapa ni ngori. So that's how it depends mlikuwa mnaishi aje.
That's crazy. I wouldn't take an advice from an ex.
Yeah, unless ni mtu anakutaka.
Yeah.
Ona kama sasa yuko anamtaka, nikamwambia, achana huyo jango, kuja huku.
Achana ukuje. Eh.
So that it happens though. Inalingana how you guys were.
Wewe, can you take advice from your ex? Hata huwezi reach out. Aje, hawezi.
Mm-mm. Sioni.
Mm.
I feelings like sielewi dynamic ya changing feelings are love to casual friendship. It's still new to me.
Mm.
Yeah.
It happens. It happens. Like sometimes in life unapatana na mtu, like you guys together mnataka kupendana, but you simply realize hamko compatible in any other things, right?
Mm. Mm. Okay.
But if you simply sit down, have a casual conversation in nini, you guys are so okay.
Mm.
So mnajaribungu as love, but mna realize haiendani.
Maybe friendship ndo inawa.
Iko stronger.
Friendship iko strong.
Okay.
Love pia, it depends venye mtu alikusaidia when mlikuwa mna date.
Mm.
You know, unajua kwa breakup zingine zenye happen because of reasons that are unavoidable, right?
Yeah.
And then mna realize, enyewe leo wacha tu iishe.
Wachane. Mm.
But of course kuna zile zenye mtu alikudo dirty, kwa zile like, bro, if I see you, me I'll be like, Brijo, natafuta alikuwa Diani, sasa kuna namba za Abdul Suleimani mganga kutoka sijui wapi Bagamoyo.
Bagamoyo.
And then we have those ones wenye ukiangalia uko zile like it's okay. Okay, Brijo was good to me.
Mm.
She's intelligent, anajua vitu, and you shared a lot mpaka mnajua na inside out.
Mm. Okay.
Yeah, so ukitaka mtu aku open up to, unajua I'll go open up to Brijo because I've opened up all along na hakuna siku nishaisikia ametumia all my openings against me, and she knows how to calm me.
Mm. Okay.
She knows A, B, C, D and all of that. We always have that one individual in our life.
Okay.
Either mlidate, either ni friend too, but there is always that one individual.
Mm.
But in most cases for us men anakuanga our ex, because mi nikiapproach Brijo, unless it's business.
Mm.
If it's not business, nataka upande kitanda.
Mm. Mm. What the Billy?
No, it's a man's nature.
Uh-huh.
If I'm approaching a woman, if it's not business, ni nini ingine?
Kwa marafiki tu.
No. We don't. Hatukuangi friends with.
Wanasemanga all men want to hit.
Exactly.
Oh, god damn.
Yeah.
Except to your brother or your father.
Oh, all my homeboys don't want to.
But yeah.
This is not just in the homeboys.
They are gay.
Oh, don't have my friends, please.
Your male friends are gay.
My male friends are... No, they're not.
Yeah.
Anyway, moving on. Ulikuwa umemaliza, Billy? Okay. Haya. Yo. My early 20s felt like I was making it, and now entering my 30s, I just don't know what to do next. People were building themselves in their early 20s. I was working, helped my family and thought I have all the time. And now I'll be 30 next year. I have nothing for myself. Misery.
Mtu ana feel ashamed of the things alifanya in their 20s.
Oh, yeah.
Sasa ana feel like in their 30s ako miserable.
But are you ashamed of the thing? Anasema alikuwa na feel alikuwa na make it in their 20s.
Or alikuwa na make it in their 20s na okay, akicompare her 20s na 30s, ako ashamed of mbona my 30s nafaa kuthrive even more, but my 20s ndio zinakaa zili take over.
Oh.
Watu wakubwa ndo wanaweza sema hii, sisi unajua bado tuko ina. Ama unaweza isema from your teens. Unaweza sema prime time yako ilikuwa your teens ama sahi. Hakuna prime time.
There's no way nilikuwa in my prime in my teens. Niko in my prime today.
Period.
Kesho nitakuwa in my more primer.
My primer.
Hiyo siku ingine in my primest. So yeah, I'd say so. But I think that's a sad realization. Yeah.
Yeah.
Yeah, you see, ya shame ni realization.
Ni realization.
But
But kunaweza kuwa na some sort of shame.
But maybe shame. Maybe
no, like the no, the matter of fact is, enye watu hawaelewangi, life begins in your 30s.
Juu ya comparison. That be, okay.
Because in your 20s is exploration period. You're simply done with university.
Exploration, yes.
Si watu wanamalizanga uni wakiwa hapo 23, 1, 2, hapo 4, right?
21, 22. Yeah. Mm.
Now you want to look for a job.
Mm.
Before you anze kuclimb hizo ranks, it takes another 5 years.
Mm-hmm.
You are approaching your late hizo 20s.
Mm-hmm.
Now in the 30s sasa is when you are establishing yourself, right?
Mm-hmm.
Now you know what works for me. Is it marriage?
Mm.
Yes, it works for me.
Yeah.
Is it nataka kufanya, usikie, akisema in the previous episode, she said that architecture is not working out for her, right?
Yeah.
So uko na your easy 20s ku see if it's work, if it's not, ukifika your 30s unasema, I'm a full-time content creator, I'm not doing architecture anymore.
Mm. Mm.
Bridget asha sit down na Malik, ako sure.
Oh, my darling boyfriend.
Ako sure Malik is working out. So in your 20s, my dad used to say, you need to explore. Make all the mistakes that you want to make.
Okay.
Yeah.
Mm.
Make all the mistakes. Do all the things you want to do. Explore everything that you want to explore.
Mm.
Yeah.
Because ukifika your 30s is where now you know what works for you, and it's what now you are una focus on.
No focus on.
Like full time. Ni watoto kulea, ni full time.
Mm.
We.
Ni kuchapa kazi, ni
Umesema watoto kwa nguvu.
Full time.
full time. Yeah.
Okay.
All right.
Hiya, something someone is ashamed of.
But prayers up for her.
Prayers, prayers, and all the best, manze. Getting married as a second wife. I'd be ashamed as well. Would you?
Getting married as a second wife.
Depends with the person though. Kama anakaribia kukufa.
Ashamed.
What's the shame? What's the shame?
Yeah, like if you're a billionaire with a heart disease.
I wouldn't be ashamed.
Yeah.
I know what I want. I know my goals. But if it's just a young, thriving man in their 40s, that 40s, 40s, 50s, I get it.
Yeah, I don't think so.
I'm so sorry for being ashamed.
But money, I mean money.
Money. Will you get married as a second wife?
For the money.
Oh, but you would.
For the money.
For the money.
I'm lying, siwezi.
I don't think hata mi niko na hiyo capacity to be in a polygamous relationship. Well, maybe mimi nikuwe na more husbands, but bwanangu akuwe tu na mimi peke yake. Yep.
Clock it.
Yeah. Because nilisema maisha ikiwa ngumu, I think a maximum of husbands I'll get just 3.
You want 3 husbands?
Yep.
Okay.
Mm.
I support you.
Nilisema 2 ama 3. Watatu.
Endelea tu kuongeza. Hata next episode wakikuwa 7, it's fine.
Watatu maximum. 7. Mm-mm. But mi nataka tu like watatu tu maximum.
Watatu husbands maximum.
Mm. Mm. Yeah.
Wewe ndo utakuwa unawaprovidea ama watakuwa wanakuprovidea?
Takona provide ya the vagina. Hey.
Soma the next shameful thing as we recover from this one.
Guy, self-pleasure.
It's not shameful. Si ni wewe peke yako unajua.
Or maybe I think ikifika to a point that someone is addicted to it. I think
Oh yeah.
that can be shameful now. Like kidogo kidogo, wacha niende nini Uncle Waffles kidogo. Get it?
Uncle Waffles.
Like self-pleasure, DJ, Uncle Waffles.
Uncle Waffles.
Ah, hizi kwa imekupita hivo.
Sikuwa nafikiria hivyo.
Okay.
Yeah, but uko smart.
Sindio? Acha niende ni Uncle Waffles kidogo. So I think that's where I get the shame that can come.
Okay, yeah. Kama ni addiction.
Mm-hmm.
Any addiction is comes with a bit of shame with it.
A bit of shame.
Yeah.
What am I addicted to? I'm addicted to reading. I'm not ashamed. Mbona unacheka, Wino?
What are you? Uko addicted to reading?
Niko addicted to reading.
Reading what?
Books, research work.
What did you read? Leo umesoma nini? No, usiniambie vitu.
I was reading the article of the launch of Uber Safari, like the impact, kama ni kitu itakaa for long or not.
Wewe wakasemaje?
Now it was like from the information of the article, ilikuwa mimi kuanalyze and think whether is this something sustainable.
Oh, ilikuwa for school work. Ama ulikuwa unasoma juu you really want to know Uber Safari?
Okay, ilikuwa school work.
Usituambie hizo vitu basi sasa.
Sawa, sawa.
Yeah.
Haya, anyway, self. Haya, kuna oh, I've experienced so much shame around failure, mostly because I've also been an achiever all through my early years. Experiencing failure in my adult life has been so confusing because it was new. Talking about it and sharing it is hard. So there are people who like are ashamed of failure. Oh, this is my dad. Oh, nimeovershare, but alikuwa anasema something is really afraid of is failing. Failing our family, failing nini. So yeah, I can imagine umetoka tu hizi milestones ni nini alafu una flop.
Yeah.
That could be a shame.
So true.
Damn.
I think generally too, hata kama ume go through 844 system, constantly being praised for performing, umekuwa number one, umepata A, then uende uni, kuna unit umepata 40, it hits you hard kidogo tu, because ulikuwa chopi.
Yeah. Damn. Eh, nahurumianga wale wasi wametoka uni na A alafu wanakuja wana fail. I mean, like wametoka KCSE wamepata A, then sisi watu wa C tunawashi.
Yeah.
No.
Brijo.
I'm so sorry, guys. It sounds so insensitive, but
Yeah. I feel like me, I had such an academic moment joining high school. Na of course ilikuwa hiyo point yenye everyone is the best from their school. Nyi wote mmewekwa national school moja.
yes.
Now let's see who has a bigger head than the next one.
Oh,
Then unapata my head was big in my primary school. Here, there's someone with a bigger head than me.
manze,
So yeah, but you just quickly get over it.
you get over it. Well, me, I don't think I experienced that. Mi nilipata, damn, I think prime yangu ya ilikuwa primary na university. High school academic performance, I'd say my prime ilikuwa lower primary na university.
In terms of academic performance.
Upper primary and high school, mambo ilienda segemnege, but I'm so glad we made it. I think adjusting to that, yeah.
High school like kuku hit any?
Not really. Mi niliona tu ni favor ya God imenileta hapa, honestly speaking. Juu class namba yangu ilikuwa huko chini. It's okay, we know it's okay. Like I mean, I got like
Ulikuwa umeingia na backdoor?
na favor ya God.
Hey!
Nilikuwa nimeingia na favor ya God, we know.
How much did your dad pay?
He didn't pay. I promise you. I can't even nini condone like corruption.
Oh.
I promise.
No, and I need you to, for real, I'm asking an actual question.
No, I actually didn't pay.
Oh.
No, genuinely didn't pay.
Were you called to that specific school, to the specific school that we went to?
I wasn't called, but the Lord
So how did you get there? Explain without using Jesus. How did you get there?
A letter at TSC, Teacher Service Commission.
Oh. Teacher Service Commission.
Yep.
Kwani hiyo inapelekanga watu kwa mashule?
You know, inaweza kuwa risk. I don't know, man.
Oh, it kind of risky. But I mean, what the hell? Tulimaliza high school lini? But anyway.
Ni such a risky thing to say. How I got my high school. But the Lord made it, honestly speaking. I think ni your letter ya TSC. TSC, Teacher Service Commission.
Okay. Me, I'm asking because I have one of my cousins joined our high school after at some point, and I know the dad paid quite a bit for her.
How much?
It was upwards of 100K. And this was in 20.
Na alikuwa amepata nini KCSE?
So thing is, alipita, alikuwa na like 414, 414, but then alikuwa ameitwa shule iko Asumbi, like Asumbi girls, like na hakuwa anataka mtoto wake ende mbali. So that's how much they had to pay.
Oh.
Okay, maybe I didn't ask as we didn't pay.
Yeah. But I don't think it's a risk. Like tunajua high school principals huuza ma seats za nini za national schools.
Well, I think nili learn, I think juu niliitwa shule ingine hapo iko wapi?
Yeah.
Ilikuwa inaitwa Saint something. I think I was called in iko side za Murang'a if I'm not wrong. Sijui hiyo shule inaitwaje, nimeisahau.
Mini wa Murang'a.
Nilikuwa nimeitwa tu hizo sides, but
Thank God.
thank God. But, so I don't me I didn't have the pressure per se. I think now I had the pressure to now work hard because I'm in a class with people who have 420, 400 and nini. Watu wa ma top students wenye mmeitwa kwa news ndio huyo nyinyi.
Ndo huyo ako hapo kwa ako ameketi na wewe, ndo deskmate wako.
Atukoketi na wewe so.
Actually niliingia high school nilikana class number 2. Mwenye alikuwa class number 2 the whole in all alikuwa amepata
But watu wanajuanga kenye watu tunasema for context, in our high school, our national high school, once you join school, national school, just to put it, in our national school, mlikuwa mnakuwa put in class numbers.
okay. National high school.
So tuseme kama tuseme nilikuwa for gold and we are 50 of us. So class number 1 ni the person with the highest KCPE marks. So mi nilikuwa class number 47 out of 49 or 50.
Out. Oh, for real?
Yeah.
Damn. Mi nilikuwanga tu hapo katikati.
Ulikuwa class number?
Like a 20 something.
Ulipata nini KCSE? I mean KCPE.
Nilikuwa na 400 on the dot.
Oh, sasa 390. Eish.
400 on the dot. We unadhani we ni chopi. Alafu unaenda kwa hii shule unapata ai.
Kuna mtu wa 420 nini?
So my classmate alikuwa amepata, I think alikuwa na 432 or something.
Alienda
So aliendaje?
Kenya High. Oh.
My classmate wa high school tulikutana na yeye.
Class number 2. High school. Oh.
Alikuwa na 432. Yeah.
Ulikuwa unasema nini before tuendelee na class numbers? Like, will you feel the pressure
Nilikuwa nasema, oh, yeah, mi nilikuwa na feel pressure ya of course pressure ya kuperform cause ulikuwa chopi shule yenyu.
kuperform? Exactly.
But yeah, but we made it out alive, siku tukufail.
Oh. We made it out. Yo. I can imagine. Okay, si tunaongea failures in terms of maybe academics or anything, but now I can imagine these things involve finances, high achiever, managerial positions. Yo, it is well. I was fired sometime this year for alleged fraud. God knows I didn't do it. It was one-sided and the disciplinary sessions were unfair.
Oh, damn.
Having worked in the company for years, this is not how I envision its end. I feel like I'll carry it all my life because months later I still cry about it. Damn.
Yani maisha inakwanga na ma twist and turns.
Ni so unfair, man. Like,
Yeah, pole kwake. But redirection could be redirection to something.
rejection is redirection. Yeah.
Though it's hard to take in, but there's always something out there.
Really, considering it's not true. It's not true. You're being accused of something.
Umekelewa.
You have committed yourself to working to this place.
Umewatch Njoro wa Uba inakwanga na the same
Kuna kuanga na story. Hata I think niliwatch hii episode jana. Ya, ni ule mzee. Umeona, I think ilikuwa the latest. Juu na watching YouTube.
Njoro wa Uba. Oh, I mean, watching ya Showmax.
Na watching YouTube.
Yeah. So hizo za unaona YouTube ni za episodes za last year.
When? Last year.
Yeah. Ukitaka Showmax password niombe ndo nikunyime.
Nisaidie.
No, sikupei. Ni ya my boyfriend. Ni ya the family.
Oh. So niombe yako si ninakuanga kwa hiyo familia please. Sawa tu.
Hatutaki kupeana kwa watu hawana the surname yetu.
Something else, acha nijaribu kuongeza something else that I feel I'm ashamed of. I feel not making it, honestly speaking. Hata mi na feel niko in a space where nimejiput.
Is this a fear or something you're ashamed of? Like, maybe those are two different things.
By the way, what's being ashamed of? Aibu.
I think ashamed ni kitu ushafanya. Like kitu isha happen hadi uko, hey!
Oh, ni kitu nishafanya. Oh, yeah. Oh, kitu nishafanya. Not that I would be. Na siwache nikuwe nini embarrassed in the future.
Sawa. Hey, kuwa embarrassed in the future.
Wacha nikuwe embarrassed in the future, right? I'm afraid to feel. Honestly, I'd be ashamed if and I will not feel. I rebuke it.
Hallelujah.
Anyway, something I'm ashamed of, my mental health declining, and I'm not as strong as I portrayed to be and thought I was.
That's a sad realization.
Damn.
Kabisa strong hivi.
Oh, something I'm ashamed of enye bado na inanifanyikianga actually. I don't like how I love crying, honestly speaking. In as much as I validate it, I don't like it. I think I realized it when tukiwa kwa even the family vacation, when we were sharing, like now tulikuwa na hizi cards zinaitwa aje hizo cards? Sikutumia picha ama video niliweka kwa story. Zinaitwa, tuseme zinaitwa moments. I think zinaitwa moments if I'm not wrong. Nikikumbuka nitaonyesha tu kapicha.
But hizi two card games are bonding.
Zile card games are bonding actually. So asking the questions. So all the time I was answering the questions, like unaonanga ile machozi yenye iko hapa. Sorry.
Kama kiwaru.
Kile kiwaru iko hapa. Most of the questions, it was like that. And I don't know, it felt so ashaming. Like, sinionge tu.
No, mbona mi nataka kulia? Ona hakuna mtu anataka kulia hapa.
Exactly. Na alafu hata sasa na sauti yangu nikiongea kunako ka, so, you know, like so sipendi kuwa na machozi.
So kulia?
Nilikuwa na kazia, so nakunywa tu maukwaju na maji ndio inaenda down, but sikulia. But ilikuwa inafika
Hakuna mtu mwingine alikuwa na feel emotional pia.
kila mtu alikuwa na feel, ulikuwa unaona tu watu wako na tu balancing tears.
Oh, hiyo ni such a good, good thing for family.
Ni a good thing, but I don't know, yangu inakuanga so often. I don't like it.
Oh.
Like I even in confrontation sometimes unaweza pata spendi, like siniseme tu nitoke alafu niende nilie. So juu mi naweza iconfront na machozi hapo.
Okay.
So I think inakuanga shaming for me sometimes.
Don't worry, cry baby.
Mbona uniite cry baby?
Yeah.
Acha nisiongee vibaya. Anyway, aya. Oh, fuck. Sending nudes to a guy who was way older than me. Guys. About 20 years old. Eh? Sending nudes to a guy who was way older than me, about 20 years older, to prove my love for him. At the time, I didn't know it was pedophilia. He turned around and used them to blackmail me. Thankfully, he disappeared into the abyss after my mom... So, nini? Kunywe maji. He disappeared into the abyss after my mom threatened him with legal action. Still haunts me. Kuna nudes zenye unajua maybe in the future inaweza kuhunt.
Mm-mm. I don't know. No.
Oh, I think thank God yetu ilikuja kwa era. No, I'm not justifying nudes, but kuna era ya view once, so ni hard mtu kuku blackmail nayo.
Na pia to the general knowledge that if you must take a nude, leave your face out of it.
Well,
That's the only, like, no one will ever prove hii boob ni yako na haikai na mtu mwingine this whole of Africa.
Ni yako.
So yeah.
I mean, me, I feel like nudes zangu nikiaituma na nitume na uso yangu, nita make sure tu zinakaa vizuri.
No sema unatumanga.
By the time you're using them, situmangi, nasema tu.
Haujaituma? Nikileta Bible uwekelee mkono, I swear.
Sijaituma. Leta Bible uwekele mkono. I've never sent a nude.
But pia unajua tumeishi miaka ngapi sisi sasa?
But sisi tuko young. Umetuma? Of course, Billy.
Yeah.
Without the face.
Without the face ama na face.
Of course. No face, no case.
Oh.
Hiyo si, hiyo ni kaa tu kuingia.
Hiyo hata jiseme hujatuma hata hiyo. Tutawaijua.
Mi sijawahi.
But see, it's, unajua it's the same concept na watu wa waxing studios wenye wax wase wakipost picha za kuch kuch zenye zimekuwa waxed. Sisi aujuangi ni ya nani?
Oh. Maybe. Mi msipost yangu.
Hatutajua. So thing is hata mi I think hata naweza ona yangu na nisijue.
Hata kama mi nitajua, mi nitaona, nitajua. I know this pom pom. I know it. Ai, mi najua.
Utajuaje?
Nakwanga nimecram vagina yangu vibaya sana.
Unless uko na birthmark fulani.
Okay.
I know my vagina.
Umecram vagina yako aje sasa?
You don't look at your vaginas? Vagina? You don't?
Guys, tuko na mtoto ako Kepsea.
Oh. No, but it is your body. You have me. No, I take my time and look at my body. Like I need to understand. Yeah. Ni mali ni yangu. Hata haga zangu naweza jua, nawaambia my friends. Like I can know this is my
Yeah.
Okay.
Yep.
So hapo hivyo kwa waxing, Do you guys like ni mnakuanga too comfortable and another baby is down on you, anapaka hizo akivuruta?
Personally, sijawax.
Hata Miss Jai wax.
Sija.
It's not, I want to go try.
Yeah.
Why do you find waxing weird?
It's weird.
It's not.
It's convenience.
It's
Eri bwana yako ndiye akunyoe nyumbani akufanyie hizo vitu instead of mtu mwingine huko nje.
Si ni dem tu bako umeenda service ka kunyolewa.
Aja, okay, go try this. Tell your guy. Umesema anaitwa na Tell Malik, Spikey Malik, eh?
Malik.
Akufanyie. You'll forever kumbuka hiyo the session.
Ay. So of course utafanywa na services zingine huko nini nini.
Yeah, chane, go and list hizo vitu unataka kufanyiwe. Patie Spike akufanya nini? Akufanyie.
Ai.
Utatuambia next episode how it was. Na Wino pia aende kwa hiyo yake ya tao. Kila mtu alete experience. Yako itakuwa kali, tutapenda kuliko ya Wino.
Mi najua tu Aizo is a very nasty man.
Very nasty man.
Anakaanga ako serious but wewe.
Yeah.
Hapana, mi
There are things you should do at home.
But that's what ka kuna watu wamesomea si niende nifanye.
si wewe. I feel like mi naweza penda tu kufanyiwa na another woman juu yeye ndio anaelewa mwili.
A professional.
A professional, like anakupanua nini type shit.
No, you see, for women it's easy, yeah? That's why mko na gynecology.
Men don't go waxing. You do you.
What the hell? Why should I go?
Some do go.
No. Okay, wait, wait. Hii ni for just in you. So ukienda as a man, who's supposed to ask you a lady, right?
I think
And
Yeah. Most likely it will be a lady.
most likely it'll be a lady.
most likely to be a lady, si ndio? And if one thing leads to another one?
It won't.
Happy end, si ni kama ako na massage parlor.
Happy, happy ending.
So, okay, hiyo is it cheating? Is it, how would you call it?
Oh, yeah, kama ako in a relationship.
Yeah.
Si it's cheating. But hata mi nikienda kuwaxiwa na mwanaume, ask questions.
Of course I won't allow if you're my girlfriend or my wife. Nikiwa mwanaume mwenzako ndio anakuwa.
Ai,
Kani dem aende.
No.
sina respect tu kazi yake, nyi na nyi mko aje?
No. Bridget. Nature has blessed people different.
Gynecologist. Gynecologist.
No, you see, for gynecologists unaendanga ukiwa na shida. Labda it's removing a certain smell that I won't be attracted to enter in, ginene and blah, blah, blah. But now for ninio, for inaitwaje, waxing, uko fresh. Hakuna mvua, hakuna nini, uko fresh. Yes.
Hey, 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 hey.
Okay, acha to be honest, Bridget, if you had, not if you had, if Malik na wewe mmeenda for our waxing, ni pala ama ni session, alafu dem akona madiabs, akona boobs, dem anafaa kuwax Malik,
Nani mwenye anafaa kuwa oh,
Demu wa waxing.
the waxer
waxer wa Malik.
Ameenda kuwax Malik.
wa Malik, utakubali Malik akwe waxed?
Si afungwe macho.
No, huwezi nifunga
Kwani si awaxiwi macho, anawaxiwa hapo down, afunge tu macho afanye kazi yake na aende.
Akai hivi.
Akae hivi afunge macho, amalize, atoke.
hiyo kitu inakuanga painful, lazima uangalie.
Utafungwa macho na ile kitu ya black, apige tu nduru yake safi lakini
Oh, no. Yes, haya. On the other end, Malik amekupeleka, alafu ajaunga vizuri, alafu nakuta kameunga, alafu amevaa zile nguo zao zinakanga za daktari, alafu mchoro imejichora from the dress.
Yeah.
Alafu pia the other side mchoro pia imejichora. Do you think Malik atakubali uingie huko peke yako na mjifungie huko kwa wax?
Kwani choice ni yake ama ni yangu?
Basi akae hapo na mimi.
Akae tu hapo aone.
I give up with you guys.
No, there are things you should just do at home. If you don't know, ingia YouTube, University of YouTube. Learn. Hata kama it's going to take you 10 years. Siku moja, just wake a baby girl, I want to do this for you today.
Ai.
We.
And you nini?
Acha tu tuende kwa waxers.
Ndo watu wanatafuta romantic men wako hapa nyuma.
Ndo hao, they will even wax.
Tunaweka picha zao left right.
Tutaweka picha zao hapa left right, muwaone tu muone.
Mjue eh?
Ikiumana, you use Gillette.
Yo.
Mpaka itoke.
Hiyo kri yako wewe.
I was not friends with my mom when she passed on. I feel guilty that I didn't feel as sad as I should have about her death. I don't even know if I felt sad or not. Damn.
Tumeruka hiyo nini?
That's crazy.
Yeah. But mi nakuanga na hiyo fear.
Yeah.
Losing my folks na bado sija heal a lot about our relationship. I'm not that close with my parents.
Okay.
So inaweza ni haunt kidogo pia mimi.
How often do you speak to them if you're not living with them?
How often do you speak to them, baby?
How often are you supposed to speak to your foxes if you're not living with them?
I don't know, I don't think kuna a supposed.
Yeah.
Juu kuna watu wanaongeanga na watu wao. I don't know.
Hey, mom, any point hivo.
But mimi sijakuwa nikiongea nao as oftenly as our relationship. Unajua kila mtu anajuanga relationship yako na mtu ina require nini.
Eh. Do you feel guilty about it?
It's not, I don't feel guilty. That's the thing.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I'm bitter about some things.
Okay.
Yeah.
Mm-hmm.
Na nilifeel nika I need to step back first.
Okay.
Yeah.
Valid.
Yeah. So, but I think if I was to, God forbid, lose my parents, nitafeel vibaya 'cause sija work through those things.
Yeah.
Na thing is, si ati sahii naenda kuongea, sahii naenda home after this. Si ati naenda kuwork through them leo.
Mm. Unaenda tu room yako uikumbuke.
I think pia kuna hiyo aspect ya and I've just come to see changing your parents, sijui ka ni African parents pekee, but for them to see how you are seeing things, yeah.
Mm-hmm. Ni ngumu.
Like kuna vitu zingine just work through your healing. Usitegemee pole yao.
Usitegemee pole yao.
Because I think I've been wanting a sorry for something for the longest time.
Okay.
And I'm just realizing, hawaoni kama walifanya makosa.
It means
So,
damn.
yeah.
Sorry dear. It'll work out.
Let it all work out.
Yeah. I think I'm okay. Juu tumeongea kuhusu hata mi nakuanga so scared of losing my parents. Well, in terms of working in the relationship on my side, I feel like we are really working through it. They are opening their mind. You can see some growth with my parents actually. I don't know whether it's through maturing ndio naona ama pia wao wana change on their own because wana try to learn on their own. But I feel like hata mi nakuanga so scared. I think that's one thing niko so scared of kwa hii maisha, losing my parents. Siwezi survive in Nairobi bila wazazi wangu. Jamani guys. So nakuanga so scared.
I see.
I always pray for a long life. They see us prosper because it's crazy.
Amen. Yeah.
It's so, so crazy.
Aizo amekuwa akifikiria uko na kitu ya kusema.
Kuna kitu kusema?
Si vile tu mmesema, who wants to lose a parent? So na saa zile hata nilikwambia it's like at least they watangulie when you are ready, like umekubali nao.
Yeah.
So the other day when your shows passed, but she was old, unaona?
Yeah.
That's something like hata kama ni, yeah, you just let go.
We let go.
But so kuna ile point like mapema, there are a lot of things you want to share with our parents, but unasema nitamwambia aje, how will I start?
Mm-hmm. Utamwambia aje? Eh.
Hata kama si kitu mbaya, but how will you start? Unaona?
Mm.
Mimi nataka kuuliza mamangu how he met my father.
Mm-hmm.
Because she's coming from far away and my father is coming from this side of town.
Side, yeah.
Nashinda hao watu walikutana aje? Na those years hakukuwa na magari, hakukuwa na simu, unaona?
Aje. Mm-hmm. Mm.
Na mamangu pia ni mtu, you're going to ask her, but you have to study her mood kwanza.
Oh.
Unaweza muuliza, okay, that was the worst day ya kumuuliza hizo story.
Okay. Mm-hmm.
So utaenda hapo umeruin moments zote. So unapiga mahesabu zako nini. So yeah, like parents should know.
Your dad is still around?
Hey, my dad died when I was very, very young.
Okay.
Okay.
Yeah, he's now chilling with Baba.
Yo.
Joey!
Mm-hmm.
Yeah, so I think no one wants to lose a parent. But kuna watu niliona online wanasema like, I wish hata mamangu akufe. Yeah, it happens.
Yeah, that's a...
That's a lot, man.
Yeah, kuna watu pia wana hold a lot of things for their parents.
Mm. Yeah.
Na okay, if you okay, mi waambia watu, if you feeling like there's something wrong between you and your parent, it's your responsibility to go and share it out.
Mm-hmm. Mm-hmm.
For them, they will never see.
Mm.
No, they will never, never see. Mi mamangu aliuzaga ng'ombe yangu.
Hata mi naweza mwekea grudge.
Na up to date, I'm always expecting aniambie so sorry, najai sema.
Sorry. Mm.
Unaona? Sawa, pesa ilimsaidia, alikuwa na pesa ya chama alikula, aona kuna kang'ombe hapa kauza.
Mm.
Na hakuniambia. Mi kufika home anaambia ng'ombe niliuza.
Mm-hmm.
Hata hakuniambia ati ilikufa. Ambia ng'ombe niliuza.
Oh, damn.
Unalia kidogo, unanyamaza. So I've been expecting her aseme,
Sorry.
Ati pole kwa ile.
pole. Na miaka zinaenda, Na sioni kama hiyo sorry itawahi.
Mm.
Hauoni ng'ombe na huoni pole.
Haikuji. Uone ng'ombe na pole.
So it's you just unaamua tu ku make peace with it.
Mm-hmm.
Unaona, ama uende umwambie madhe, ile day uliuza ng'ombe yangu though, hiyo day ulinibo vibaya sana.
Mm. Eh.
Na naona miaka zinasonga, you are not even bothered. Mwisho wa siku atakwambia si nimekulisha toka ukue mdogo, but that's what they will always say.
Mm. Yeah.
Yeah.
Unaona, but unajaribu tu ku make peace with them because hakuna precious thing hapa duniani kama kuwa na mzazi. A
Yeah.
Honestly, yes.
lot of us hawana, unaona? Kuna tu watu wanatamani tu awe hata na baba.
Na baba ama.
Hata baba wa kambo.
Yeah. Mm.
But hana baba wote. Baba Raila pia amekufa juzi. So
Ndio huyo.
So, babaless.
Sasa hata ataita nani baba?
ako babaless, unaona?
Labda
Wo.
So yeah, we know, go talk to them.
kinyozi.
Hiyo ni therapy. You pay.
Niende nimwongeleshe.
Yes, just
Do you think you can like set a meeting and just have like a conversation with them or something? And ama wako willing to listen to?
hata si lazima uset a meeting. Ile time unaona like mko nyinyi wawili ama watatu, you feel like this is the best time.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Just bring it out. Mom, dad, blah, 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 blah. Ilikuwa mbaya, mimi nilikuwa nataka tu nikuwe free from my heart. That's why nimeamua kuisha.
Eh.
You don't expect so much. You don't expect
Yeah.
Mm.
sorry from them. We waambie tu wakaage wakijua. If they say sorry, sorry.
If they don't,
Wakibrush it off, wewe you are done with it.
mm.
That's how to deal with big people.
Yeah. Well, it's possible, but siko in a position, siko that conversational with my parents.
Mm-hmm. With your parents, okay.
Like, I'd say at this point it's even shameful that I niko na podcast all these episodes later.
Mm.
It's purely because sijakuwa in a habit of talking to them about what I'm doing.
Exactly.
Like, nimegrow very, I want to say, independent of them,
Mm-hmm.
especially in terms of emotional, conversational manenos.
Okay. Mm.
Dependent, of course, juu ya dependent in terms of monetary things that I needed, na kuprovidiwa na kupelekwa hosi na kufanyiwa fanyiwa nini.
Okay. Hizo vitu tu kazi yao.
Very dependent on my parents there.
Uh-huh.
But in terms of who I am as a person, my aspirations, the things I'm working on, we've never really climbed up towards that direction.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ndo maana it's very difficult for me.
I can imagine.
Like sahi hata the image my dad has of me ni architect mwenye hata akijua ninang'ang'ana mimi sitaki hizo vitu anaweza shtuka sana.
Architect job.
So kuna
Anaweza jump. Do you think when do you want to tell them about the podcast, by the way, or do you want them to discover it themselves?
I'm afraid of both. Terrified of both. Yeah.
I can imagine.
What's your expectation?
What's your expectation?
Just in case wajue, what do you think the worst can happen?
What do you think? Mm.
Two ways.
Mm-hmm.
Wacha niseme if I tell them and if they find out what I'm anticipated.
Mm-hmm. Yeah.
If I was to tell them about the podcast, I'll really downplay it. Like nitasema nilikuwa tu nianza tu na beshte yangu na tukapata tu na kamera, sijui hata na recording na simu yangu.
Not mm, sometimes it's not a big deal.
Like I'll make it look like inakwanga very haikwangi planned yet. I stay up all night planning for these things.
Exactly.
If they happen to find out wa scroll, of course itakuwa ile mbona hatujawahi jua, and I'll still talk about it in a very small way.
Mm-hmm.
Nitasema vile hata ni kitu tu nafanyanga tu, huwa tuna record tu 5 minutes inaisha.
Okay. Hata yeah, hata tukai sana.
Now
Tunashare tu experience.
Exactly.
let me shock you. Mamako anajua what you are doing. That's the truth. Anajua uko na podcast.
Kwani nyi mnamjua?
We know mothers.
Anajua niko YouTube. That's all she knows.
Mm-hmm.
Acha ni ashapata time ya kuwatch.
Hawatchingi. Ashaiambiwa na mtu.
Acha nikwambie, hiyo siku aliambiwa, siku alienda hapo kufind out. I like she amejaribu, especially kama ako TikTok.
Mm.
Hakuna account ya TikTok.
Mm.
Definitely mshakutana.
Ai. Aki angekuwa ameniambia.
No, some parents they want you to tell them.
Mm. Actually, no.
Like sometimes unapata labda ni pseudo follower.
Account ina nini?
Mm.
Unaona? Anakusupport every ukiweka content, ana watch yote, but she will never comment.
Mm. Mm.
Kwanza unapata yeye ni big fan, usipotoa episode anatamani kukuuliza but hataki ajue,
Hataki kuni.
Okay.
That would be shocking then.
hataki ujue kwamba yeah. So one day when you will find out anajua she's been your fan since day one. Labda episodes zote amewatch.
You never know.
Eish.
What will you do ukipata amekuwa akiwatch all the episodes, amengoja tu mwambie?
Itakuwa freeing. Kama kwanza amesikia hizo za nudes, sijui za nani.
No, so okay, so mimi niko na swali.
Unajua mamangu alikuwa na watch ya nudes juzi hapa Matakimba, my sister alikuwa ananiambia venye mamangu alikuwa na watch. I think hiyo kitu inanipeanga so much anxiety when I come to the podcast every single time. Mama alikuwa hata na watch ile episode ya nudes. Alikuwa anacheka.
I have a question, right?
Mm.
So are you afraid of telling her because it's like the pod is not as big as you would hope it to be, ama uko afraid kumwambia, unaogopa reaction yake itakuwa nini?
Mm.
So okay, let's say for instance ingekuwa as big as like Mic Check, iko all over, you are making money out of it, some good,
Money.
Mm.
Good money.
you know, unaingiza chums mob from it. Ungekuwa na fear kumwambia ama ungekushamwambia?
Mm. Yeah. So it's not an issue of it being big or any.
Ungemwambia Okay.
Hata I'm actually afraid of her getting to know when it's already way bigger than.
It's big.
Unajua sahi bado
Tuko upcoming, up and coming.
up and coming. Like what I'm afraid of is nimekuwa in a culture of not involving them in things that I am doing.
Okay.
To a point, like me not telling them about GLM is a symptom of a bigger thing.
Okay.
So that's like I was used to telling my parents updates nilikuwa nawapea zilikuwa very academic. Nimekuwa sahi nimekuwa number 3, sahi nimepata, nimeimprove maths, nilikuwa na 75, sahi niko na 82.
Nimepata A. Nini?
Like I'm used to that relation with them. I don't know, hata nikiwa like primary nini nini, I only used to tell them nafanya extracurricular activities out of necessity. Like ile inabidi tumebaki shule juu tunaenda nationals, so my parent has to know. It was purely that.
Okay.
I still look at GLM that way. It's that thing that wazazi wangu hawajanisponsor nifanye hii. So I think hiyo ndo outlook yangu. Maybe ndo maana na struggle nayo.
No, you are afraid utakuwa disappointed in you.
Really.
Yeah. But you never know. Me, I'll give you an instance. My mom, hata when nilihama away from where she was, I knew that she wanted me to go to school and, you know, a good, any typical mother will do that, right?
Yeah.
But for me, hiyo ilikuwa ni passion yangu. So the thing, I was young, ujinga kaniambia, you do what, hama area yako, you go to a different area, right? My mom ananga smartphone. I've tried to buy her smartphones over and over. Anasemanga yeye amezoea tu ile yake ako sawa.
Nako sawa.
But her friends wako na smartphones, right?
Smartphones.
So there was a time I was really used tukianza podcast and stuff. So, and I was in media, nini, hata sipo nikianza radio, I will take pictures nini, and my mom will be like, nasikia uko kwa radio. But I'll be like, unajua, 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 unajua.
Radio, eh.
But it reached a moment then I was like, nah, you know, akijua already ashajua. Alikuwa anasema, oh sawa, oh sawa. But in real sense, her friends walikuwa wanamuonyesha vitu nilikuwa nafanya because they were so proud.
Unafanya.
Oh, kijana yako ako kwa nini, tunaona kijana yako, tunaona kijana yako. So it reached a moment I was like, yeah, mom, hizi ndio vitu zinanilipia bills sahi.
Ndio sahi.
And then she was like, sawa, if it makes you happy, mi sitai somewhere. If it makes you happy, then do it.
Do it.
And she knows. Hata niko kwa process ya hata nianzishe podcast na yeye. So we'll be doing a mother and son thingy, you see?
Oh, that's so cool.
Oh.
So like wewe najua but anangoja tu ende umwambie, because my mom
Mwambie.
Mm.
knew, but she waited for me niende nimwambie it's true, hizi vitu nafanya and like they're making me happy na ndio zinanilipia bill sit down. Akasema sawa, if it makes you happy, do it.
I think it's a two-way thing, man. Juu hata yangu si ati me personally, by the way, how my parents got to know, it's a very funny story. When walikuja kujua about the podcast is I had to tell them because of the circumstances where I used to live in Ngong Road.
Mm.
So there's this one time kuna mtu alikuwa amekuja, acha niseme the story the way they know it because they were watching.
Mm.
But there's like caretaker alikuwa amesema story na mimi coming to the apartment. Like the caretaker knew my dad, right?
Mm.
So the caretaker said that, oh, there's a time nilikuja ka nimezimwa na nimebebwa hadi kwa nyumba yangu. I'm like, I mean, that was not What happened, what caused the commotion at time is kuna msee mwingine pia alikuwa amekuja kamezima, so nikamhost at my place. So hiyo story ikaenda, babangu akasikia hiyo story, ikakuwa such an issue, ikakuwa kelele, like ndio hiyo pressure yake juu things like this zinapandisha pressure, so ni stressful. I was so stressed, man. But anyway, fuck that babe. She was called Helen. She was like, I take out that apartment. Fuck you, Helen, by the way. That was so mean. Like, hakuniambia kitu. Sinajua tuko easy, but alienda, oh, Bridget, this and this and this. So mi ndio nikawakalisha tu chini. I feel ilifika point mi niko, mi nawaambia tu venye iko. Mi sometimes kama nimekuja ka nimechelewa, labda naenda out na marafiki zangu, nitatuma location, ama niko na podcast, iko na hivi na hivi na hivi, ndio hii hata link. That's how they saw.
Oh, ulitumia podcast kujitetea hiyo point.
Nilitumia podcast kujitetea, niko na di podcast, so sometimes naweza chelewa, niko na vitu na vitu na hivi hivyo. So from there I think ndio akaanza tu kuwa interested. So ndio niko oh. So kama niko mahali, so podcast ndio inakuanga tu imeniokolea, niko hapa hapa na hapa na hapa. Na unfortunately or fortunately wana watch. So in as much as niko very naweza kuwa unhinged, sijapata the judgment from them, which I appreciate, but nakuanga nako ka thought pia like, what do they think of me now, man? Like, I don't think they see this side, or maybe I'm not open about this side, but niko open to the world about it.
Yeah.
I don't know how they consume it, man, but I hope mna understand, manze.
They do.
Yeah, hopefully.
Speaking on behalf of them.
Hopefully. Yeah.
Hata wangu wata understand.
What understand. I hope itakuwa celebratory. Wakiweza jua, ukiwa invite wanaweza kuja. Unaweza fanya parents edition.
Mamangu labda, my mom will come and pray for all of us.
Kitu. Their parents, they know some things, but they don't care. So long as you are happy.
I feel the same way, manzi.
Hizo vitu yeah.
So long as wewe uko sawa.
Nimesema vitu mingi sana za kukeleleshwa na kuombewa, but bado wako alive and thriving.
Yeah.
As long as I'm happy.
Hiyo kitu Mary anafanya hiyo kitu na ako sawa. Like they expect to come and complain.
Ako sawa.
Hii kitu nafanya inani hivi hivi, but you've never complained.
Yeah.
So we uko sawa. So they know. Sikutawaambia, hey, tumekuwa tukiwatch by the way. You'll be surprised.
Wamekuwa wakiona.
What? For better days.
Yeah, Lord. Anyway, I don't. The more I think about it, the more naona. Imagine see that big of a deal.
See big over,
Yeah, it's not.
Sioni like see something.
but don't downplay it. Ukiwai kama utaisema, don't downplay it.
Oh yeah, sita downplay, sita downplay.
This is our child, my girl. Anyway, I think let's do two more alafu to wrap it up. Kai, when I was 11, someone was ashamed. When I was 11, a drunk man spanked me while I was walking home. I got my period that night. I always thought I got them because of him. At the same age, a male teacher made a comment about my boobies while in school. Mine came in early. That's how I ended up wearing a hoodie for the whole year.
Wait.
Damn. I can't imagine. Hey, story ya primary. Mi yangu ilikuwa. Hata mi I think kuna time nilianza kuwa ashamed when my boobs were growing actually.
Oh, same.
Ilikuwa, alafu navaa boob top. My mom was not making it even better because ako pia anakuwa concerned why, because I feel like wenye tumemea haraka sana kwa hii nyumba ni me and my small sister, my 13-year-old sister. Pia she's really maturing real fast. And I don't know why it was a concern for my mom too. So I like, she was even like, hata ukivaa boob tops ndo zitafanya izimee zaidi. So it was stressing me out, man. Even buying bras, like I didn't know what to wear because alikuwa anasema everything you wear, they'll make them bigger.
To do, yeah.
So it was even now stressful. Yo, but look at me now. I'm letting them out.
Hadi kukuambia uvae koti imekuwa shida.
Imekuwa shida.
Brijo, please funika, funika.
Navaa tu ndio, focus on the right things. But yeah, do you feel
Yeah. But inakuanga very weird. Hata me, it was a very weird encounter. Like, there's a point you had a flat chest the next day. Twing, twing.
twing twing?
Ko, zimetoka wapi? Zilikuwa wapi time yote? Then, of course, others grow faster than others. If yours is a fast, you just have so many questions.
Yeah.
Yeah, I actually have one of the videos I was to record, yeah, my next, for my personal TikTok, ilikuwa about that.
Oh, tutupea nyonyizos.
My experience with growth of boobs.
Nyonyizles.
Nyonyizles, yeah.
Hiyo ni actually a cool episode title.
Nyonyizles. Yeah, I think another story yenye nishaisikia. Sasa wenye sisi tuko shy nyonyizo zetu zinamea. Kuna wenye yao sasa zikuwa zinamea. There's a babe who told me she used to wear zile maballs. Sasa alikuwa anavaa juu ndo maboobs zinaonekana.
Oh, ndo akaya kona tunyonyizles.
Nyonyizles.
Ish.
So yeah, one more. Damn guys, like, it is well. Okay, hii ni ya nude bado. No, we've gotten enough nudes. Ooh, ngoja, ngoja ndio imenipita. My body count is well in the 70s, maybe more. I lost count. Why are you ashamed of your body count? Panua, my sister, my brother.
Good question.
Okay, that might be insensitive, but then again, I don't know. I feel I'm really grateful for the generation that we are in. Like, things like this are not supposed to be that shameful. Well, I don't know if for you, if someone tells me my body count is 100, I don't know. I don't think the first thing I do is judge or like think about it that much. So, I
Hata mi, I don't think so. Mi naonanga wanaume ndo wanaangalianga body count za wanawake sana.
za wanawake.
I don't think girl to girl it's anything I'll put
It's such an issue, yeah.
against you.
So, but I'm ashamed of your body counts.
Why?
Like, I don't know, like, Jue amesema yako nini, mimi.
Me, I'm not.
Sasa mi hata I can't be ashamed. I'm a virgin.
Are you also ashamed of your zero?
I love being a zero body count. I'm keeping it. That's how I want it. Thank you, guys. Thank you. Hey, umesmark.
Do not be fooled. Do not be fooled.
Oh, we know.
Do not be fooled by anybody in this podcast.
Please, if you have an evidence that me and but
Ni mi peke yangu hii podcast idanganyangi. Brijo amewaambia uongo 52.
sijai danganya hata mimi.
But that's a conversation you guys have with your significant others.
Honestly speaking. Off,
How many body counts you have?
I don't think I've had such a conversation.
It's not a conversation like that ati. But unajua madem, when you've slept with someone tunachapanga story.
Like girl to girl.
Yeah.
Right. Si hapo demo haizi kujudge, but if it's your, because shasikia story demo aliachwa juu alikuwa na body count mob na chali yake, then he was like,
Like, is that even, why is that an issue?
Will that be a reason for you to leave a babe?
no. As long as natoshea si niko sawa, unless kama sitoshei.
Sasa ka itoshesi, that's a you problem. Yeah?
No, it's a her problem.
It's a you problem.
Exactly. Hiyo ndio swali yangu tu.
Yeah.
Like, will you sit down and be like, hi, what's your favorite food?
What's your body count?
What do you like? What are your hobbies?
Na unajua body count ya kila mtu ni 3.
How many body counts they are?
Mbona unacheka nikao jamini na
Yako ni 0.
si ndio? Kila mwaka body count mpya.
No, but like mi nikikaa chini ni count, hiyo number it's more than 100.
Ah.
No, honest, to be honest.
Yo.
Once again, check up picha ya Billy hapa.
Muone tu. Oh, tumesema tu judge si ndio.
Hii ni kukua tu a matter of like we have things we've done
Yeah.
Yeah.
when we were exploring, when we were young and stuff like that, right? So kuna zile za hapa kwa kona umeingiza kamoja, pale kwa bush umeingiza kamoja, mumeenda sijui dundaing, sijui brija mezima vibaya, umeingiza kamoja. You see, like
Hiyo ni concern. Kuingiza kama mtu amezima.
si akikwambia uingize ndio arudi sober.
Z. Yeah.
Ni grounds.
That's a concern. Hiyo ni ground.
Yeah, but hizo zote.
Grounds for arrest.
Yeah, if you count all those things, hizo zote, they are more than 100.
Question mark.
Alafu kuna zile, ama mnyi mnahesabu aje body count? Ile yenye mlikuwa like in a relationship, nini nini, you, ama
Penetration happened. That's a body count.
thank you, it's more than 100.
Mimi niko na mbili tu.
Sasa si wa zero tutasemaje?
Billy uko active.
No, I explored in my 20s, so yeah.
Ako very active. Oh.
So sahi nikusettle nini. Hata ukiniambia kadungana kwambia nilifanya paka scorpion, so yes.
Kadunga scope. Yo, yo, yo. Anyway.
Reverse octopus.
Yo, guys.
Nimeisikia mahali reverse octopus.
Mi nimesikia mskolobo.
An octopus haina bones, so haina reverse.
Sijui nimesikia nini.
Nyi mjua kuna stingo inaitwa reverse octopus.
Najua vile inafanya.
Tatuonyesha.
Tutatouch tutorial ya reverse octopus hapa.
Just picture octopus and then you will know how to do it.
Yeah.
So kuna episode tumeongelea kuhusu what people are being taught when you are getting married.
Episode title ni reverse octopus.
Yeah.
So those are ziko huko.
Ngomani.
Hizo ziko huko.
Mama style mpaka zile ujui, mpaka za China. Mtu anashika huko kwa ukuta huko juu.
Yeah.
Alafu anatoka na anakuja.
Haibo. Hey! Hey!
Reverse octopus kweli kweli.
Kweli kweli. Ona reverse octopus ex nyonyizo. Yo, imekuwa such a balance of heavy and nice, nice episode.
Yeah. Lights.
But I feel like own your shit. Like kama ime happen, ime happen. It's I don't I feel like shame inakwanga tu like a social construct, manzi. Like this, yeah.
Shame is where you put it. Hapo mali umeiweka ndo iko.
But I think Owino ndo by the ananifunza sana kuwa shameless. This baby is so shameless. Yeah, that's a good thing. Hey, I feel like shame yangu inakujanga from kiburi to like, what if it doesn't happen? Like it's me. But toa kiburi aside and stay shameless inakupeleka mbali sana. And it gets better, I think. And praying for better days for everyone.
Yeah.
Tuambie wewe uko ashamed about what? Hapo tujue. But yeah, imekuwa such a nice episode. Unafeel aje?
Niko poa, nimekohoa less.
Manze, thank Jesus. Anyway, with that guys, naomba mpige subscribe button, share kwa marafiki zako ambao wana aibu. Ama yeah, but imekuwa such a nice episode. I loved it. I hope you guys have loved it. Tuambie in the comments umefeel aje na ni nini imekugusa moyo. Hey, Diani. Oh. Anyway, yeah, so with that, 1, 2, 3. Bye. Mwah, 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 mwah.
Bye.